Millicent Omanga, mheshimiwa, karibu sana. Wasiwasalimu wana Kameme.
Asante. Asante. Kameme Kamwige.
Etagwo kayo ka mũingĩ, tiga wana.
Nikaya Molega.
Torega mũno.
Hende ciothe.
Ndakenete muno.
Rĩ.
Akenete rĩ.
Unajua nimesomea Murang'a, so kwa hivyo mi najua ni ile tu kidogo hiyo pronunciation, lakini nasikia yote.
Atukataye buanzia tena tine Kameme.
Kamwenge.
Ndakenete mũno.
Ndakenete.
Ona ithuĩ tũrakenete.
Nĩ handũ hau.
Ngoro yakwa ĩkaigua wega ĩgatuma tuma.
Ĩkaigua wega.
Biũ.
Nĩ kayo ka mwenge.
Ndĩrakenete.
Kwanza kabisa nawasalimia.
Karibu.
Na kabla hata ya salamu, nakwambia nimekena, yani nimefurahi. Kwanza party leader wangu amenifurahisha jana. Nataka kumwambia jeshi negenu.
Jeshi negenu.
Jeshi negenu.
Atiriri, ũyũ akagũtũmĩrĩria.
Jana Ametufanya proud.
Jeshi ĩraiga atĩa? Mpaka huko Kisii na mpaka Nairobi.
Ametufanya proud. Yani nataka nimwambie kama anatusikiza. Jeshi negenu. Wakiwa na Methu. Ui.
Kitungati.
Si alimaliza kakonda. Ai. Nilienjoy aje. Jana nimelala na viatu. Namwambia kwanza congratulations.
Yes.
Hapo naye alitubeba.
Ile ilikufurahisha kabisa ni gani? Ati kumaliza nani?
Kakonda kamekonda.
Anakonda.
Mwathani Ngai. Karibu sana.
Asante.
Unajua nimetoka pale.
Ulikuwa huko?
Mi ni mtu wa Nyandarua. That's my hometown.
Watu wa Nyandarua walitufanya proud.
Sisi hatutakagi wana.
Wametufanya proud. Lazima nitaenda hiyo Nyandarua.
Kabisa.
Lazima nitaenda.
Huyu ni mudo wa Ngũi. Karibu sana, karibu sana mrembo wetu. Mama Miradi Millicent Omanga. Leo tutachanganya Kiswahili, Kiswahili sheng sheng. Unajua ni mtu wa Nairobi, hata tuna broadcast Nairobi, and then pia sisi si ati mafala tusisikie ati si ni wasapere ati
Ni si matori.
Si matothi. Eti totire tothi. So ndo tusikie huyu Millicent Omanga yeye ni nani. So na kukaribisha sana, karibu sana Kameme FM. Wasikizwa online, wasikizwa Saudi, wasikizwa Qatar, US, worldwide. Over millions and millions ya wasapere ambao leo wangependa kusikia mwanadada mrembo hapa. Na si tukuambie sisi si watu wa kabila, sisi tunapenda watu. Kama huko hapa Kameme tungekuwa na Jerry Kanini, tungekuwa na Kanini Kega, tungekuwa na mwingine, but we bring all the guests. We've brought Jalango here, we've brought MC Tricky sana, tumeleta Mulamwah, tumeleta anybody. We are not tribal. Tunapenda kusikiza historia ya kila mtu. Hata nime mention wachache sana. Tumeleta akina Meja, ule mwimbaji. Tumewaleta wengi sana. Kwa hivyo karibu, karibu and feel at home.
Asante.
Asante sana. Haya, tukwambe tuthome mohoro.
Yes.
Mathaa thaa thita.
Mathaa thita.
No thutha ũcio nĩ tũgũcokereria na Millicent Omanga. Tukirudi kwanza ungewasalimia wananchi na wenye nchi.
Hey.
Yes.
Wananchi wa Nairobi na Kenya kwa jumla.
Yes.
Na wasalimu hamjamboni. Leo niko studio, Mama Miradi, Mama Omanga.
Yes.
Gen Z wanasema ni msupa na wax.
Aha, haya, ehe.
Walunje naye wanasema ni mkuku ya kienyeji.
Ehe.
Na wasalimia leo.
Niko studio, nataka tujuane kwa undani, waulize maswali ile wanataka, niwaambie wasikize, kila mtu akuje Kameme ndiye ajue Millicent Omanga ni nani.
Very good.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Karibu Kameme, na tutaanza na majina ndio tusikie who is Millicent Omanga.
Asante.
Yes.
Majina ni Millicent. Nyumbani wananiita Nyaboke.
Hey, tareke tuthi kahora.
Kanyaboke Omanga. Unajua Nyaboke inamaanishaje? Ni asali.
Oh, haya.
Yaani mwenye asali. Yaani nikipewa, yaani mwenye asali.
Kwa hivyo hata
Hane, mwenye hane.
Waja asali pia ni Nyaboke.
Wow. Millicent Nyamboke.
Oma, hakuna M. Wacha hizo za Nyandarua, Nyaboke.
Nyaboke.
Hakuna M. Si Nyamboke. Nyaboke.
Nyaboke. Nyandarua walu. Si ni watu wa mawalu. Wacha niandike ndio nisiseme Nyamboke tena. Nyaboke Omanga.
Omanga.
Wow, na umesema Nyaboke ni asali. Wow, honey.
Honey.
Wajasali ni waigua. Na no kũrĩhiũria.
Tũrĩmwĩtaga Wanja Nyaboke.
Very good, thank you. Millicent Nyaboke Omanga. Amezaliwa wapi Millicent Nyaboke? Wacha tumuite Nyaboke.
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 Omanga. Mutumia Mugithi.
Aya. Kisiga.
Mutumia Mugithi. Lakini sijazaliwa Kisii.
Umezaliwa wapi mami?
Nimezaliwa Nairobi.
Haya.
Nilizaliwa Pumwani Hospital.
Watoto wa hospitali tumefikiwa. Pumwani Hospital.
Nilizaliwa Pumwani. 1982.
Haya, huyu hayana shida na miaka.
30th May.
1982 30th May. So ukitupetea na calculator jua
Ai, mwache kucalculate naye miaka imeenda. Niko ka fourth floor.
Wewe ni alika ya Mama Mokera. My sister is born 82. Wow.
Niko ka fourth floor.
Ni kama 42, 43 hapo.
Kwetu ilikuwa Isili.
Aya.
Isili.
Isich.
11th Street.
Isili 11th Street.
11th Yes.
Wow, 1982.
Unajua huko tulikuwa tunaishingi hiyo street yetu ati kuna plot ya Wakisii, ati ile plot ya Wakisii, ile plot ya Wajaluo, ile plot ya Wakamba, ilikuwanga hivyo.
Plot ilikuwa ya Wakisii.
Ilikuwa plot ya Wakisii kwa ile 11th Street.
1982 you were born.
Yes.
Mamake Nyaboke ni nani?
Mamangu anaitwa Joyce.
Joyce Joyce Michoki.
Michoki. Yes.
Pia ametoka Kisii.
Ni Mkisii.
Joyce Michoki.
Michoki,
Michoki. Wow, naye baba yetu?
Baba yangu pia ametoka Kisii but he is late.
Okay, anaitwa?
Anaitwa James Omanga.
James Omanga.
Yes.
The late.
Yes.
Wow, Mungu aendelee kumlinda mahali pema peponi.
Amen.
James Omanga. Sasa umezaliwa ukiwa what born?
Mimi ndio first born.
Haya.
Kwa watoto wanane.
Mwathani.
Yes.
Wakiwa wamezaliwa wote Nairobi.
Imagine. Hii Nairobi. Yaani ni doremi, yani mama akifikisha, Ikipita tu miezi 3 anashika.
mawe.
Inakaa ikipita zingine. Hata tungekuwa kama wa 10.
Haya.
Kuna kama wawili wanapotelea potelea hapo, sijui like miscarriage hivyo hivyo.
Miscarriage,
Hata tungekuwa kama 12.
Ala. First born of 8, ya watoto 8.
Yes.
Mwathani. Na umezaliwa Isili. Haya, mami na baba yetu pale, Madam Joyce, mama yetu Joyce na the late James, wanafanya kazi gani Nairobi?
My dad used to be a businessman. Alikuwa ana work na Kenya Telecom, Telecommunications, Kenya Post and Telecommunication. Nakumbuka ile jina ndefu. Kenya Post and Telecommunication something something. Then akaacha akakuwa, he was an engineer. Akaanza biashara. My mom was a teacher. Lakini miaka hiyo, yani sisi wa Kisii. Hey, mzee akasema mimi, wewe ni ukae nyumbani.
Kazi yako ni kuzaa Na kulea.
na kulea. Wow.
Mimi ndio nita provide.
Wow.
So my mama aliacha hiyo miaka. Actually now we didn't even see her.
Akiwa mwalimu.
Akiwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu primary, secondary?
Wa primary.
Primary school.
Yes.
Okay.
So hata hatukumuona Ehe.
Akiwa mwalimu.
So unajua kitambo ukifika form 6 ulikuwa unakuwa mwalimu.
Wow,
Huko Geshagi. So hakuendelea
Kuwa mwalimu.
Sasa kazi yake ikakuwa wanasaidiana biashara pale.
Yes.
Na haswa sasa kazi yake ni nyumbani.
Oh, nyumbani.
Kulea watoto. Kuzaa na kulea.
Kuzaa na kulea.
Yes.
Utaingia haya. So hii biashara ni gani after ameacha pale Telepost communication?
Yes. So Like spare parts za magari na nini.
Ni biashara gani amefungua?
Yes, yeah. He was a mechanical engineer. So it was mostly vitu ya magari na nini na nini. Na kidogo maneno ya real estate kidogo, manyumba hivyo, kujenga za kukombolesha, maduka, vitu kama hizo.
Sasa pale mko Eastleigh kwa ploti ile ya Wakisii.
Ile ya Wakisii.
Nyumba inatosha hao watoto wote, ilikuwa kama bedroom zote zote ama mzae alikuwa mtu able?
Lakini by the time tunapata hao wote tulikuwako tumeama.
Oh.
Sisi kama wanne nadhani ndio tulizaliwa hapo.
Sasa
mna banana tu hapo na nyumba ya macurtains. Unajua kitambo unaweka nyumba mnaweka curtains.
Oh, room moja alafu mnakaa pigwa.
Macurtain na alafu kuna ingine, yani unapata ni ploti, mnachukua nyumba kama tatu kwa ploti. Unajua kuna moja inakuwa sitting room iko na curtain, hivyo hivyo hivyo. So lakini by the time napata mtoto wa pili, wa tatu, tulikuwako tumeama.
Mhama, kabla muhame, umeingia nursery.
So nilikuwa Yes, nilisomea pale St. Teresa's.
St. Teresa's.
St. Teresa's pale kulikuwa na nursery iko St. Teresa's Catholic Church pale Huko Eastleigh mwisho.
Eastleigh.
Karibu hapo opposite Pangani. So nikaenda nursery hapo. Alafu standard 1 nikaanza Ainsworth. Ainsworth Primary School iko tu pale Kamkunji. Nikasomea Ainsworth darasa la kwanza, la pili. Kafika darasa la tatu nikapelekwa boarding. Sasa nikaenda boarding sehemu ya Kajiado.
Class Guy.
3.
Oh, mimi nilienda nikiwa 4. Ulienda 3.
3, imagine. Yani mpaka ukiangalia unaona kama ulikuwa unachukiwa. Lakini ilikuwa labda kutengeneza nafasi ndio watoto watoshee kwa nyumba.
Ukaenda boarding?
Nikaenda boarding. So nikakuwa boarding.
Ile ni shule umeitaje?
Ya boarding Ainsworth.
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 Kajiado.
Ainsworth ni yenye hapo Kamkunji.
Kamukunji.
Ehe, pale nilisomea.
Hapa ndipo umeenda boarding?
Hapana, boarding nimeenda ya AIC Girls.
AIC Girls.
In Kajiado.
Hiyo ni class 4. Class 3.
Class 3.
Kajiado.
Ehe.
Mwathani.
Kumekauka, kulikuwa kumnakauka huko. Nikakaa boarding hapo.
Na utasoma, were you a bright girl?
Nikasomea. Nilikuwa ko very bright. Lakini nilikuwa ko very cheeky and noisy in class.
Oh, para, para.
Sasa ilikuwa yani report for mnakuja unafika nyumbani uko number 1 lakini unaambiwa but cheeky and noisy. Yani nachapwa. Nachapwa hii noisy mdomo hii.
Oh, mdomo kabisa.
Class yani kwa noise maker haukosi. Yani sasa nikifika nyumbani ninatandikwa. Yani uko number 1 lakini bado unachapwa kwa sababu wewe ni noise maker.
Ulikuwa na tutabia tabia.
Tua noise maker.
Lakini mambo ati ya school fees hiyo hapana kufukuziwa.
Hapana, hiyo sikupata shida kwa sababu baba alikuwa anafanya kazi na bado alikuwa anafanya biashara kidogo, ilikuwa ko si mbaya.
Yes.
Si mbaya tu, siwezi sema tulikuwa vibaya. So mi nilienda boarding, nikakaa. Tulikaa hapo Eastleigh mpaka nikafika darasa la 7 ama 8, class 7.
Na class 7. Yes.
Kufika class 7 ndio tukahama.
Mtahamia wapi mama?
Tukahama pahali tunaishi mpaka wa leo. Pale estate inaitwa Inaitwa Rimpa Ongata Rongai.
Pale mama yuko. Rimpa.
Ehe. Ongata Rongai. Hapo sasa ndio tulihamia.
Yes.
Baada nilifika kama nikiwa darasa la 7. Ndio tukahamia huko.
Yes.
Sasa ndio baba alikuwa amejenga huko. Tukahamia, so tukaacha ile ploti sasa kukombolesha. Ile ploti ilikuwa Ilikuwa ni ploti, ni ya Wakisii. Sisi pia tulikuwako ni wamiliki pale. Yani ni ploti imekomboleshwa watu wengine, but pia sisi ni wamiliki. Yani tunachukua rent.
Wamiliki ni O, ni yenyu?
Yehe.
Ti oru.
Tu nyumba nyumba tu room room room.
Tule twa kugonga gonga wazee kujipanga. Kwa hivyo Wakisii pia ni watu wa migoda ndĩthiraga kama Wakikuyu.
Negoro.
Negoro egeaga. Hiyo siku kama rent ilikuwa kama how much karoom kamoja hizo enzi?
Kai, hata siwezi kumbuka, lakini ni kitambo, labda thao, siwezi kumbuka, ni kitambo, labda thao, ni kitambo.
Thao maybe. Kwa hivyo mkiwa na nyumba tatu ni thao 3.
Na mko juu thao 3, hiyo ilikuwa pesa nyingi sana. Sa hiyo thao 3 saizi ni kama maybe hata 300,000 ama, unajua ilikuwa pesa nyingi sana, lakini kitambo siwezi kumbuka, nilikuwa mdogo sana pia. So tukahamia, baba kajenga. Tukahamia Ongata Rongai.
Ongata Rongai.
Hapo Rimpa.
Hiyo ni Rangate, ni Ongata Rongai.
Ongata Hapa kwa nani, Ngogoyo.
Yes, Rimpa.
Ngogoyo hata ndiye alikuwa amekuwa MCA wetu na ndio mjumbe wa mama yangu. Pale Ongata Rongai.
Ongata Rongai.
Ehe, sasa huko ndio tumeishi mpaka sasa. Mama anaishi pale.
So kabla sasa tumehama, that's okay. Sasa pale umesoma vizuri, you're a cheeky girl.
Yes.
Ukafikisha class 8 ukiwa boarding. Are you a performer? Umeperform pale class 8?
Nikaperform, nikaitwa Moi Girls.
Moi Girls.
Isinya.
Isinya.
Yes. So ikakuwa pale siwezi enda tena Kajiado, ikakuwa nini. So nikaenda Murang'a.
Oh, sasa mbona hujaenda Moi Girls Isinya?
Kwa sababu sitaki hiyo environment, nilikataa, alafu wazazi pia walikataa. Nilikuwa kakonda, yani unajua ile umekonda, kai.
Wewe. Na saizi unakataa kukunywa, naona unakunywa coconut water.
Lazima tutengeneze mwili ya kukimbia hii town naye. Lazima
Gutikire nyama itamenyaga hayo.
Hayo.
Ulikuwa mkonda wewe?
Yani sikukuwa na hakuna ati mafro akunya hakuna.
Guy. Mafuru.
I was the smallest in our class.
Mafuru manyaonge.
Yani mimi ndio nilikuwa kafupi kakonda. I was the smallest in class.
Ate atea.
Yani nikimaliza shule I was one of the biggest. Yani sijui ni maajabu ya Mungu.
Skeleton.
I was the tiniest. Nilikuwa kafupi kakondo, yani kadogo.
Kadogo. Haya.
Kadogo, very tiny.
Haya, wewe uko na mtoto mdogo akina Kajemo mtakuwa wakubwa.
Kuna hope.
Kuna hope. Haya, ehe.
Sasa
Ni jua pale ilikuwa imekusumbua ama because of going too early in boarding school?
I think nilienda hata kupata nini balanced diet. Sasa unajua hapo hata kuna sijui balanced diet ni shida. Unajua pale shule balanced diet mnakula githeri. Wakati wote upati maziwa, upati, alafu ile mafikira homesick kila wakati, you know. So unapata kama ukiwa yani hauna raha.
Hauna raha.
Lakini lazima sasa uende boarding. Yani kitambo wazazi si kama saizi ati mtoto wangu anambia mami I don't want this na anamfanyia.
They didn't care.
Hapo ni shule hivyo basi. Mimi yani ningekataa, babangu atanichapa, ataniambia unajua niko na wangapi? Niko na wengine wanane.
Wewe nitakuua.
Wewe hata nikikuweka kwa soak pit yani.
Atuki.
Niko na wengine. Niko na wengine.
Wow.
So nikaenda high school. Nikaingia Mumbi Girls.
Ulipata kama marks ngapi?
By then ilikuwa out of 700, I had 476.
Oh, that's good marks. 476.
Yes.
Ukaenda sasa Mumbi Girls.
Nikaenda Mumbi Girls.
Mumbi, umeingia Murang'a.
Yes, nimeingia Murang'a.
Na kabla uende Mumbi Girls, you are a parent now.
Yes.
Na ulienda boarding school ukiwa very young.
Yes.
Na unaweza ambia wazazi, is it a good thing or for you is not a very good thing?
Unajua vile sisi tulilelewa na vile tunalea watoto wetu saizi ni tofauti sana. Saizi me I would say if given I'll not take my child, siwezi mpeleka boarding. Kama yani ukiwa na uwezo, unajua saa zingine unampeleka kwa sababu ya situation. Kwa sababu kama mimi nikienda pale unapata mama ndio alikuwa anashughulika shughulika biashara, unapata zingine huko Kisii wapi. So inakuwa baba ndio tunakaa naye sana.
Na sasa kwa sababu mnakaa na baba sana na baba anafanya kazi na nini, sasa ikawa wacha niende boarding, inakuwa rahisi.
Uenda boarding. Ulienda juu ya situation.
Ehe. So hata saizi kakuwa mtu unaweza, kama unaweza kukaa na mtoto, afadhali awe day school kwa sababu utamfuatilia, utajua ni nini masomo anafanyaje. Lakini ikiwa hawezi situation, basi unaweza mpeleka boarding. But mimi siwezi advise kupeleka mtoto boarding mapema hivyo Kwa sababu hata ndugu zangu pia na my dada zangu pia walienda boarding.
Ikiwa mdogo sana.
Okay, hawakuenda boarding nilienda, hao walienda Molo Academy. So hawakuenda boarding yenye nilienda, but still, yani unaona watoto homesick, yani inatosha mtoto akiwa mdogo. Boarding ukaweza kupeleka mtoto labda akiwa mkubwa.
Mkubwa kidogo.
Akiwa mkubwa kidogo unaweza mpeleka kama high school iko sawa, lakini standard tu jameni, kwani
Class 8 high school. Na one.
So siwezi advice wapeleke boarding school kama unaweza.
Well done. So tumeingia Mumbi Girls.
Tukaingia Mumbi Girls.
Inakupeleka aje? All through unaniambia hakuna ma stress za school fees. Mzee ako sawa?
Yes, hatukukuwa na stress. Mimi whatever, Nikisoma sikukuwa na stress ya school fees.
Ukisoma.
So nikaingia Mumbi Girls. Mumbi Girls tukafanya hiyo miaka Nikifika, oh, kulikuwa baridi Murang'a.
How was it?
Ile milima tunaenda cross country milima pale, alafu shule iko pale, ilikuwa kuna mali inaitwa mjini. Hapo nini tulikuwa brother school ilikuwa Mohai.
Wow, Murang'a High. Yeah, it's a top school.
Ehe, ndio ilikuwa brother school. So hapo hapo I was in drama first, I was in drama, I was in music, I was, yani nilikuwa kwa a lot of hizo extra curriculum clubs nilikuwa nafanya sana shule na I was performing very well.
Clubs.
By the way, nikitoka Mumbi, I was the best student. Yani ukienda Mumbi Girls saizi kwa billboard yao, mwaka ile yenye nimefanya form 4, I was the highest.
Form 4. Wow. Uliperform.
Yes.
Kwa hivyo ulikuwa chopi.
I performed. And it is unfortunate. You know, when I was in form 4 now, I remember it was Oh, nikiwa kidato cha nne.
Rudisha Kiswahili ya kina shosho wako Turaga. Shosho wanafuata.
I remember it's 18th September. That's when my dad died.
Oh no.
Na ilikuwa ndio naelekea kwenda kufanya mtihani wangu wa kidato cha nne.
Oh my.
So alikufa na road accident.
Oh no.
Hapo tu Rongai hapo, akitoka Rongai kama anakuja nyumbani. Alikuwa kwa anaendesha gari ikakuwa head on collision. So yeye akafa on the spot.
Oh no.
Actually alikuwa amebeba jirani yetu, alikuwa amebeba jirani yetu lift. So wote wakakufa pale on the spot. Hapo nani hapo hiyo depression tu, kama umetoka Rongai ukienda, kama unaenda Kiserian, kuna depression hapo Liza Hill iko Maxwell, una depression kidogo, ikakuwa head on collision, akakufa hapo hapo on the spot. So mi ndio nilikuwa na karibu naanza mtihani wangu, ilikuwa imebaki kama wiki 3 hivi ama mwezi hivi tuanze mtihani. Sasa ikawa nikakuja kuchukuliwa shule, walimu walikuwa kwa wameona, kumbe ilikuwa hata kwa gazeti na nini, walimu walikuwa wameona. Sasa mi sikuwa najua. So nikakaa siku nikakuja kuchukuliwa, nikakuja kuchukuliwa, naambiwa kwamba kuna mambo nyumbani, sijui, yani walinidanganya, sikumbuki walinidanganya vipi, wakaniambia nakuja. Nikauliza kwa sababu ni mjomba wangu, mayanko ndiye alikuja kunichukua. Namuuliza ni nini, akaniambia hapa. Nikamuuliza kwa nini wewe ndio umekuja kunichukua na si baba, kwa sababu mimi sijai visitiwa na mtu mwingine, ilikuwa ni baba. Akaniambia ati hapana, babako ako anasikia vizuri, nafaa tuende, kuna mambo ya nyumbani ambayo tunafaa Kuongea na nini.
kuongea.
Roho ilinipiga sana. So sikuwa najua, yani sikuwa najua ni nini, lakini nasikia tu kama baridi, nasikia kama joto, nasikia yani sikujielewa. So wakanichukua, wakanipeleka nyumbani. Kufika nyumbani ndio nikapata ujumbe kwamba mzee Ameaga.
Ameaga.
So ikawa ina mambo mengi pale. Yani unajua kwetu tuko, mimi nimekwambia ndio mtoto wa kwanza.
Firstborn.
Tuko wanane. Tuko wasichana Wasita, alafu vijana wawili. Kijana wa kwanza ni third born. Ndo alikuwa mkubwa, by then mimi niko 17 years. Alafu sasa kijana huyo ndi alikuwa mdogo bado pia, hakuwa mkubwa vile, alikuwa maybe kama 10 years hivi, kama 10, kama 10 11 hapo. Alafu yule mwingine wa mwisho alikuwa ananyonya, ndo alikuwa ako na miezi, hajafika mwaka, ndo alikuwa ananyonya. Saa pakawa mambo mengi, kwa sababu sasa wale watu wa nyumbani, wajomba wangu nani, wakakuja, wanasema, sasa hapa huu mama ana wasichana wengi sana."
Si walizaliwa na ndugu yao?
Ana wasichana wengi sana.
Tuigue kana nginya kwaya ni kũrĩ ngoma.
Ati hawa na hawa vijana ni bado ni wadogo na nini, hawafai kukaa hapa. Sasa inafaa watoke hapa, tuuze hii boma.
Oh God.
Warudi kule Kisii, waende wakakae pale, walime. Kuna shamba, kuna majani chai, walime pale, kwa sababu sasa hawa wasichana, kwa sababu wasichana na madada zake, ati kwa sababu hawa wasichana wakiwa wengi hivi, wakiachwa Nairobi wataenda kufanya umalaya.
Hawa ni mandugu wa babako? Ũgũrũkie ngoko.
Yeah, sasa ikawa vita. So alafu ikawa baba alikuwa ameandika will kwamba yeye atazikwa hapa Nairobi, hapo kwetu.
Rongata.
Hapo nini. Wakaleta shida, yani tukakuwa na mvurutano karibu mwezi mzima, kwa sababu tunaenda kotini, na mimi naenda kufanya Kwa sababu ya mwili, wanasema au mtoto wetu hawezi zikwa hapa kwa sababu tunataka kuuza hii boma, lazima tumpeleke huko Kisii, kwa sababu hapa tukimzika hatutaweza kuuza.
Na unaenda kufanya exams. Mumeenda kotini?
Sasa unashindwa mnauza nyinyi kama nani?
Na huyu mzee amezaa wasichana wengi.
Sasa ni wasichana wengi
Wakiachwa hapa.
Ati Wataweza kuzungusha kuwa na mama ya ikawa mambo mengi, yani tukazungushana zaidi ya wiki 3, tukazungushana.
Wataenda kuzungusha. Mwathani.
Ikawa sasa mwishowe mama akasema, mbona msiwache hiyo mwili, ashakufa, azikwe hapa, azikwe Kisii, hawezi fufuka, wachieni. Sasa mi nikakuwa namwambia hapana mama, tutafuata vile baba alisema.
Na uko Uko form 4.
Naambia hapana mama, lazima tufuate vile baba alisema. Ananiambia hapana, watu hapana, watatusumbua na wewe bado unafaa kwenda kufanya mtihani, waachie tu waende na mwili. Mi nikakataa. Mama akasema nyinyi niachie. Yani mama yeye alikuwa amechoka, akasema waachieni, wakitaka waende wafanye hiyo mwili vile wanataka, waachieni, kwa sababu sasa hatuwezi zidi tukizungushana hivi.
Sasa ni mali inafikiwa.
Ehe.
How big is this land tunakimbiza?
Kama 5 acres.
Oh, hiyo ni kubwa.
5 acres, alafu ina nyumba kubwa.
Hiyo Wakisii na Kikuyu ni kama hii shamba.
Mogoda.
Tuthiaga. Hey, Jesus. Ehe.
Sasa eventually mama akaacha, kanaambia wewe wacha waachanie. So wao wenyewe wakaamuka asubuhi, hata wajatuambia, wakaenda wakachukua mwili
Guy. Ehe.
na wakaenda naye. Sisi tunapigiwa, tunaambiwa mwili iko Kisii tayari, hatujajua. So ikabidi sasa mama akasema hatuwezi kaa sasa hapa, baba yenu lazima tufuate. So sisi tukaondoka, ndio tukafuata mwili Kisii. Tukaenda kufika, unajua Wakisii wanalalisha.
Against his wish.
So tukaenda pale, tukafanya na
Mzika.
tukamzika. Bas sasa ikawa tumemzika kama Friday, tarudi Saturday niende shule Sunday, kwa sababu Monday nilikuwa naanza na mtihani yangu wa kwanza ya English ya KCSE. So tukaenda, Mungu akatusaidia, tukamaliza, tukamzika vizuri hiyo Friday. Mimi ikabidi nirudi, nimwache mama na wengine, ikabidi nirudi hiyo Saturday, Sunday nirudi niende Murang'a. Ndo Monday nianze mtihani. So ndio nikarudi nikaanza mtihani, na yani ndio naamini kwamba Mungu ana sababu zake, na Mungu ana mipango yake, na mipango ya Mungu nadhani mipango mizuri. Kwa sababu Sasa unaona mi hata sikuwa nimesoma, wiki 3 tunapishana na familia na nini na nini.
It's your father.
Tunapigana, mama yeye anasema achana na yeye, achana achana hizi vitu. Yani yeye ali give up kwa sababu ilikuwa imemchokesha. So mimi nikarudi shule, nikarudi Mumbi Girls.
Mumbi.
Nikaanza mtihani, nikafanya mtihani na nikamaliza vizuri. So Na nikapita.
Na ukapita.
Nilikuwa index 3. Tulikuwa 120 stream tatu, tulikuwa 120. Na I was the first student in Mumbi Girls with a B plus.
What grade?
Yes.
Campus material.
So at least nilikuwa
Hata ungepata A kama ulikuwa umeacha stress.
So na nikakuwa yani wa kwanza, yani kila mtu akashangaa, yani ilikuwa yani vipi, imeenda vipi?
How?
Yani watu walikuwa na expect labda ningekuwa tu hivyo 3 kwa sababu nilikuwa index 3, labda ningekuwa hapo 3 ama nikienda kidogo 5 hapo. Lakini ndio nasema yani Mungu kuna njia zake anafungua. Sasa lakini ikawa sasa changamoto ikaanzia hapo.
Tumeacha maisha London.
Tumeacha maisha London, sasa ni turudi sasa hey, reality. Kwa sababu mama ni housewife.
Kunywa coconut water. Hapa tunatakaga tunapeleka watu polepole, but you're very strong. Umeheal hii story ya babako unaipeana, you're very strong. That's a good thing.
It's more than 20 what years?
Doesn't matter, it's your dad.
Yeah, but we really went through a lot. We cried, we all that, yani iliisha.
Machozi ikaisha.
Yeah, iliisha. I think God also gave us grace.
Grace, yes. Haya, aha.
Kwa sababu sasa changamoto ikaanzia hapo.
Tuanzie hapo. Aha.
Sasa si nimemaliza shule. Mama ni housewife. Hawa watu sasa ndio wakakuja.
Na ameachiwa mtoto ya kunyonya.
Ni housewife.
Si kunyonyesha.
Sasa ni housewife. Hajui kunaanzia wapi, hajui pesa. Yeye alikuwa anajua biashara ya mzee iko hivi na hivi. Zingine ako na partnership, ako na nini, kuna mali zinachukuliwa rent, kuna nini. Alafu unajua unapata wale wazee wa kitambo, saa zingine unapata wamama hata hawajui mali yake iko wapi, hajui shamba ingine. Yaani unajua ile yenye unaishi hapo, hajui ati ako na plot wapi, hajui ako na nini deal wapi, yani hakuwa anajua chochote.
Tunafikirianga tu ni huku mlima, hata kwenyu.
Yani hajui kunaenda aje. Sasa si tumeachwa peke yetu, ni yeye aanze kufikiria. Mimi ndio huyu nimemaliza form 4.
Umepita.
Watoto wengine 7 ndio hao, wengine wako boarding, wako Molo Academy, very expensive. Na wengine wadogo, wengine wako private, wako wadogo.
Wengine ananywesha.
Wengine ananyonya. Sasa changamoto ikaanza kwa sababu kwa zile biashara alikuwa anajua mandugu zake wanasema hapana, hizi ni za ndugu yetu.
Kai.
Tunachukua. Nani, sasa yani ikawa changamoto, alafu ikawa kwa kitambulisho cha mama yangu haina jina Omanga. Mama yangu ako na jina ya babake. Anaitwa Joyce Michoki. Jina la babake ndio liko kwa kitambulisho yake. Ni kama vile mimi kitambulisho yangu sina namba, sina jina la mume wangu. Iko jina la Omanga ambaye ni baba yangu.
Omanga. Hata mimi ni Njoroge baba yangu.
Baba yako. Sasa wakasema huyu, wakaanza kumkana. Wanasema hapana.
Huyu sio Omanga.
Huyu si wetu huyu. Wanamkana, hii mali ni yetu, ni ya
ndugu yetu.
Ni ya ndugu yetu, ni yetu, ya kulinda mama yetu, sasa ndugu zake. Sasa tukaanza hapo. Hana chochote, hajui aanzie wapi, hajui, hana, yani hajui, amechanganyikiwa. So paka pahali tunaishi, si title iko kwa jina la mzee. So ikakuwa sasa tuanze maneno ya kotini kupata letter of administration. Ikawa changamoto because hata siku ya kumzika, kwa sababu tuliachia mwili kaenda wakamchukua, hao ndio wako na dead, inaitwa burial certificate. Na unajua burial certificate ndio unatumia kufanya nini? Kupata hizo mavitu na nini.
Mali.
Sasa si changamoto, tuanze kutafutana ndio tupe hiyo. Sasa huyu wakienda wanasema sisi hatukujui Joyce Michoki ni nani. Hatukujui. Sasa mamangu ni kutembea na mabirth certificate 8 kuonyesha Joyce Michoki ndiye amezaa nao.
Maturatheka mũno.
Ũcio wĩtagwo gũtheka ũrimũ Ngai. Ati anatembea na birth certificate.
Nane. Ati, mi ndio nimezaa na huyo, hiyo kwa birth certificate hiyo tu ndio itamu identify Joyce Michoki father ndiye nani.
Hata sitaki kucheka haki.
Akahangaika na hizo birth certificate nane kila asubuhi. So meanwhile, sasa shule Tunafaa kuendelea.
Oh, maskini akina mama.
Sasa ikakuwa naambia mama sasa ataanzaje? Ikakuwa sasa ataanza anatumana mboga kutoka Kisii, hizi managu nini nini. Anakuja, zinakuja na basi kutoka Kisii, analetewa magunia asubuhi, anazipack, anazungusha kwa maofisi.
Amerudi hoka.
Ehe, anazungusha kwa maofisi ile. Nakumbuka hizo mboga alikuwa analeta nyingi nyumbani, sasa tunamsaidia kupaka kwa hizi makaratasi za mia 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 mia. Ataenda huko building ya NSSF, anaenda kwa maofisi hivyo, anaenda building hivyo hivyo NHIF, unajua hizo maofisi maofisi. Meanwhile tukipambana Kwenye koti.
kwenye koti. No magai.
So hata vitu vingi hizo biashara zilifunga kwa sababu kama ni maduka spare nani itabidi ufunge kwa sababu inahitaji rent zile maduka. Si utafunga kwa sababu hii time yote mnapishana, sijui kulikuwa na nini mavitu, yani vitu nyingi vilisimama.
Shut down.
Ikakuwa shutdown kwa sababu sasa mnapishania, hakuna mtu wa kushika, inabaki status quo. Biashara yote inafungwa. Sasa ikabidi apambane kwa mboga hiyo, anaenda anapeleka na nini na nini hivyo. Sasa mimi nikawa nimeitwa University of Nairobi.
UON.
Yes.
Woi, maskini mama.
Bachelors of Commerce. Sasa wale maanko wangu bado wakasema hapana, huyu hawezi enda.
Kwa nini?
Hapo. Sisi tuna mpango. Tunataka aende medical school ndio tumpeleke Amerika.
Atoke huko.
Asome. Unajua kuna hiyo sijui ukisomea medical utaenda Amerika iko na pesa, ndio ataenda Amerika afanye nini nini nini. Wakapishana na mama pale, mama akawaachia kwa sababu ye mwenyewe hata ajielewi.
Anauza mboga.
Ana watoto hao wengine wadogo lazima wamalize kusoma. Sasa wakainsist niende medical school.
Ndio uende Ulaya.
Ndio niende Ulaya. Sahii ningekuwa majuu wewe Akirumbo unacheza. Sahii hata kizungu yangu ingekuwa ya mapua.
My God.
So nikaenda na mi sitaki hiyo medical school. Lakini sasa utafanyaje? Kwa sababu amesema sisi tutawachangia pesa school fees on condition.
Oh, kuchanga.
Yes.
Oh, sasa tumerudi mchango. Na hujai kuwa na shida ya school fees.
Ya school fees.
Wow.
On condition ataenda medical school.
Na hizi mchango
ndio aende huko Ulaya ndio akuja wasaidia watoto wengine wa saba, kwa sababu sasa hatutaendelea kunini.
Hii mchango ni vitu za baba yenyu hizi sasa.
Sasa hawa ni wengine ni kama marafiki wake. Kwa sababu sasa wale wengine sasa si hao walichukua na nini hata hawana shughuli.
Wakaenda.
Sasa ikakuwa ni wale kama marafiki. Sasa wakachanga, kuna marafiki na wengine relatives wale wa umbali wa cousins na nini. So wakachanga, wakasema niende.
Atumia nĩ muona mũnyuage coconut water ũrĩa mũndũ aranyoroka rĩu maya rũciũ kaba manjũragĩre gũkũ nĩmo ngoka namo mũkũmenya. Ehe.
So
utaingia wapi hii medical school?
KMTC.
KMTC. Oi, poor girl.
So by that time ikisema hata ilikuwa kwa hata nani ndio mbunge then, alikuwa mbunge na ndio alikuwa waziri. Alikuwa ni kama babu yangu kule nyumbani, nitamwita babu yangu, alikuwa Profesa Ongeri. Ndio alikuwa waziri. So akasema wakamwendea wakamwambia, tunataka mpeleke huko, school fees ni nafuu, na nini na nini, na amepita. Sasa at least nini grades haikuwa shida kwa sababu nimepita, nimequalify kuingia university. So wakasema niende kule. So mi nikaenda shingo upande, lakini sikuwa nataka. Nikakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nikaona mimi siwezi.
Nikiwa pale na mimi nikaanza hata nafanya biashara.
Oh, gani?
Naenda hata Eastleigh nauzia student wenzangu, yani nikikuja naenda Garissa Lodge, nikienda nanunua nunua vitu, nauzia students nini, tu panties, tu vitu, tu vitu. Yani nilianza kuwa na taste mapema, but do I say?
Oh, sorry. Oh, don't shout. Clack it. Una pimp watoto pale kwenye shule KMTC.
So nanunua na uzauza nini nini nini. So naanza kukuwa na tu pesa twangu na nini na nini. So nikaenda first year, second year.
College girls ni muraigua.
Second year. Nikifika second year nikaona mia I'm not, I can't stand this shit.
Oh, please. You're also a business girl.
Alafu this thing is more of a call than a profession. Yani ni hii vitu ya medical, yani ni udaktari Ni mwito.
Ni kama media.
Yani inafaa ukuwe na hiyo roho, unaweza angalia damu mtu akikatwa. Sasa mimi hiyo nogo, yani damu, ukienda unaona wamama wanalia, watu wanasumbuka, wanateseka. Yani mimi nikaona hiyo yani kweli, yani inanivunja moyo sana. Sasa yani singeendelea. Ikafika mi nikarudi nyumbani, nikaambia mama siendelee. Mimi narudi Nairobi University, ile course niliitwa ndio naenda kufanya. Mama ananiambia sasa tutafanyaje?
Tutatoa wapi pesa?
Anko zako watakataa kulipa. Nikamwambia ni sawa. Mimi mwenyewe nitajipambania. Si nyingi, mimi mwenyewe every time nitajipambania. Mama yani mama analia, ananiambia Kimilly rudi, wewe tu ndio tegemewe. Nikamwambia usilie, Mungu tu pia ako na sisi. Mimi kama wamekataa hawalipi ni sawa. Mimi nitapambana tu, nitalipa. Na hivyo ndio nikatoka. Ndio nikarudi Nairobi University.
Utaingia?
Nikaingia. Nikaenda nikajienroll mwenyewe. Sasa hiyo by that time nilikuwa na boyfriend.
Aki wewe.
Boyfriend yangu who is the father of my kids today.
Aya, haya. Guy.
Dr. Francis Nyamiobo.
Dakta. Mwathani, tunaona na mdomo. Rudisheni meno ndani sasa. Anua meno Mwaura wa jiko.
So,
Umepatana wapi na boyfriend?
Umumu tuta, unajua sisi kwetu si ni Ronga, sasa huko kwao ni Ngong. Na yeye alikuwa Nairobi University, alikuwa medical school, ndiye alikuwa ako fourth year. University of Nairobi Medical
So mumepatana wapi na wewe uko KMTC?
So sasa si nimetoka tumepatana hizi mabashbash nini nini.
Oh, umeanza sherehe?
Kidogo kidogo, yani ukiitwa birthday, si unapata birthday na nini na nini.
Kuna kitambulisho hata.
So tukapatana, tukaendelea kujuana. So tukaanza kumwambia masaibu yangu. Akaniambia, nikamwambia mimi nataka kurudi Kosi yenye niliitiwa.
University.
Mimi sitaki kufanya medical. Nataka kurudi kufanya BCom. Kosi yenye niliitiwa. Akaniambia sawa, acha basi Nitakusaidia kuenroll.
Nitakusaidia.
Sasa akaenda akanitafutia maforms. Nakumbuka nini dean ni wetu wa business school alikuwa anaitwa Professor Mbechi. Ambaye alikuwa jirani wao. Sasa jirani ya
Boyfriend.
Boyfriend, baba watoto saizi, husband now.
Tukae hata nimeshtuka nikisikia uko na husband.
Husband.
Kabla tukuja kwa mshtuko wa husband, tukae sasa boyfriend.
Sasa akanisaidia, akaniletea forms, tukaenroll na nini na nini. Sasa yeye alikuwa anapata HELB. Ilikuwa inakujanga na bank ingine inaitwa Posta. Wakumbuka kuna bank ile ya Posta. So mi nikaambia sasa, si mimi nimechanga changa tu pesa twangu, sijui unapata niko na kaka 28K na yeye amepata yake ya HELB. Akanipatia.
Ukaingia shule. He, guy.
Ya HELB. Nikaenda nikalipa. Niko tu na hiyo pesa hiyo term. Yaani na niko macho ngumu, nikaingia. Na nikaanza
kusoma. Ala.
Na sasa naendelea na tu biashara twangu. Sasa biashara ikaanza kunonga kwa sababu sasa unajua pia students ni wengi. Na nini hivyo hivyo.
Bado unauzia mpaka kule.
Sasa nikaanza sasa hata biashara sasa naanza kuuza huko, nauza. Yaani nilikuwa na clients kama Kenyatta Hospital. Nilikuwa hao watu wote walikuwa ma clients wangu. Naenda nanunua tu nini, tu vitu, tu vitu.
Tusuruali, bra.
Hey!
Shikilia hapo. He, noigua boyfriend ya university. Azuri, umebabanya babanya biashara, umesema imenoga, ni kunoga.
Hey, imeanza kunoga.
Kunoga. Na sasa umesema tushapatana na our boyfriend pia ashaanza ushanyemelea, ushaanza kunyemelea help yake. Umemuita by then alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Dr. Francis Nyamiobo.
Francis Nyamiobo.
Nyamiobo.
Nyamiobo. Hata ni wa Kisiland. Nyamiobo. Oh, ni chini unaambiwa ikae ikitishia mlima. Very good. Mumepatana na Francis Nyamiobo.
Yes.
Na sasa mmeanza kusaidiana maisha kidogo, umeingia kampo.
At least akanisaidia hapo nikaingia.
Sasa pale ndio biashara kashika.
So mi nikaanza nikaendelea sasa kufanya tu biashara yangu, nauza nini, nachukua, naenda Garissa Lodge, Eastleigh, naleta hizo vitu, nakuja nauza, nauzia watu.
Na unasoma?
So si jioni, kwani ni uko na classes maybe 4 days a week, na si siku mzima, labda 2 hours a day, unajua. 2 hours a day, maybe classes mbili juu uko na 6 units. So naenda nachukua, naenda nauzia watu, natengeneza na wagonga, nikipata kitu ya so, nikiuza so mbili, si ni 100% profit.
100% na ulipi koti.
Na hakuna kodi nalipa, hakuna nini
Yes, igoti, koti.
So nikajinini kabisa, nikajisukuma. Naye mi ni hardworking. Mi naye najijua, naye najua, yani nikijitolea nikisema hii ndio nafanya, Niko na hiyo willpower.
Ndio unafanya.
So nikapambana, nikaendelea kupata. So by the time nafika hiyo semester ya pili, tunaenda na pesa yenye napata naendelea, ikifika karibu tukifikia karibu exams, ndio nalipa. Unajua lazima upate exam card. Ndio upate exam card lazima umemaliza kulipa fee. So by that time ya fee ndio nalipa ya exam, napata exam card. Hivyo hivyo nikapambana sasa hivyo hivyo. Nikapambana nikiwa university. Nikiwa tu bado hapo university. Sasa hiyo niko karibu naenda hapo katikati.
Second year.
Kama second naenda third year.
Third year.
Nikiwa hapo karibu, ile kitu ikafanyika.
Kitu gani, masalale?
Boyfriend akafanya ile kitu. Boyfriend akafanya ile kitu.
Aya.
Boyfriend akafanya ile kitu.
Wanenyajirie gutheka tene. Ehe, alifanya kitu gani, sweetie?
Akafanya ile kitu. Akapata mimba.
Uhu, kumbe mshajiachilia sasa, umefika, umeolewa ukiwa university. Like any other young girl.
Hey.
Mungu wangu.
Hey. Nikapambana tu hivyo, niko kampo, niko na ball.
Na unaishi wapi by the way ukisoma? Home?
Nilikuwa home.
Au unatoka huko Rimpa?
Nilikuwa natoka home na kuja shule.
Madhe na yeye tu ni masukuma kule anauza.
Anauza mboga zake. So nikapata mimba, so nashindwa naambiaje madhe. Alafu church, sisi ni watu wa church.
Oh, church ni gani?
SDA.
SDA ni Seventh Day.
Seventh Day Adventist. Madhe ndio kiongozi wa church.
Oh my.
Hata sakramenti zinapikiwa kwetu.
Haya. Serious?
Na
Na divei?
Natengenezewa kwetu. Alafu ndio huyo mimi sasa. We.
Lolo.
So unashindwa utafanyaje? Lakini the good thing, mimba ya kwanza unajua ionekanangi sana.
Haya.
Yani sitoi jumper. Ni jumper mikono kwa mfuko. Yani nilikuwa na ingine hapo ya green. Yani sitoi. Sitoi jumper. Sasa Rimpa tulikuwa tunaishi pia na shosho yangu.
Saidia.
Mother madhe.
Mother madhe amekuja.
Alikuwa since venye Buda alidie.
Yes.
Sasa yeye alikujanga kukaa na madhe.
Oh, kumkaisha.
So, kumkaisha hivyo nini nini.
Ma stress.
So tukakuwa tunakaa na yeye. So yeye, ai, nadhani yeye alikuwa kwa anioni vizuri.
Shosho ni wabaya.
Anioni vizuri.
Anarusha jicho.
Anioni vizuri. So by then boyfriend
Ehe. Fraje.
Ehe, ndiye ameenda internship.
Yes.
Na unajua kitambo the systems used to be very well. It used to be, hii ilikuwa wakati wa Kibaki. Unajua interns walikuwa wanalipwa mshahara.
Oh.
Just like you know, Umeandikwa.
Umeandikwa.
So they used to earn a salary. Then ukienda ile hospitali umeenda, they used to give accommodation, nyumba na nini. So yeye akatumwa internship Thika District Hospital.
Thank you Nonsizi Agnes, karibu.
Akatumwa Thika General Hospital. Akakuwa alipewa nyumba. Unajua kuna zile nyumba za gava by then. Yani I admire wakati wa Kibaki.
Yes.
You know, yani things you systems used to work.
Yes.
Systems used to work. I wish yani Tunaweza rudi.
Tunaweza rudi huko. Tutarudi tukifika Singapore, sweetie.
Tutarudi. Nani by the way alikuwa deputy wa Kibaki? Si ni Kalonzo?
Kalonzo, I think.
Na ako kwa one term, na ako hii pande yetu. I think hawa watu watalainisha hii serikali.
True.
So sasa nikajua sasa pale mi sitokei. Wale wamadha wa friends wa madhe, so unajua wa madha wanaanza kuniangalia na macho zingine nini nini. Mi so siku moja tu, siku yenye nimeenda shule, hivyo ndio mwisho madhe ya kuniona. Nikatoka jioni nikaenda Thika.
Ukapotea?
Na nikaenda Thika. Huko kwenye
Ukafuata BF.
Nikaenda Thika na nikaenda nikakaa hapo.
Sasa
na operate kutoka huko kwake. Kwenda
Sasa officially ni kama umeolewa.
Ai, sijui kama ni kuolewa ama ni kujioa ama ni kufanya nini, lakini nilienda.
Umejipeleka huko.
Nimejipeleka. Kwani ni mimi peke yangu nini? Tulifanya wote.
Babe, nakuja kuishi kwako.
Nikaenda. So na operate huko.
Thika UON. Yes.
Kila siku 40 minutes. Yote hizo mati zilikuwa zimenijua. Hizo matatu za hapo.
Hukufikiria kuwa bought at all?
Hapana.
Oh, okay.
Nilikuwa I think pia nampenda sana.
Oh, kijana.
Anaitwa Father Francis. Oh, doctor, sorry.
We, mapenzi wewe.
Mapenzi. So nikahamia huko, nikakuwa na commute.
Yes.
Kukuja nini. Alafu by that time, by then nikiwa third year, naenda nilienda shule mpaka the last day.
Wow.
Yani exam, nilifanya exam ya mwisho like on a Saturday.
Yes.
Alafu nikaenda kuzaa, nikazaa sijui Sunday, Monday, labor ikanianza. Labor pains ilinianza the following day, Sunday. Na nimetoka kampo.
Yes.
Imenianza hiyo jioni, hiyo Sunday.
How old were you?
20, 21.
Wow, it's okay.
So labor pain ikanianza kama hiyo Sunday jioni.
Mzazi unamwambia ulihamie huko Thika? Umenyamaza tu?
Naambia nakaa na huku kuna student mwingine ameni accommodate. Sasa Fare inakuwa rahisi kukaa na yeye.
Oh, mnakaa na yeye.
Sasa hata sikumwambia maneno mengi.
Oh, aha.
So, sio cha labor pain zianze.
Yes.
Hiyo kitu si ni uchungu. Aki, yani mtu kiona mama tu hivi, muheshimu. Ikaanza uchungu, mimi singevumilia. Zile nduru nilipiga Wakirumba.
Thika.
Nikaenda Thika nursing. Nilienda Thika nursing home. Iko hapo section 9. We. Hey. Ile nduru nilipiga.
Sasa hey, I think Mungu akanisaidia. Nikasema mimi sitaendelea, siendelei. Sasa unaambiwa we nini Hata ikufika kwa sukuma, hata imefika sentimita sijui 2 sijui 4 na unafaa sijui ufike 10.
Sukuma.
Nikamwambia hapa sifanyi.
Nichinjwe.
Sifanyi na si nini. Nduru ile hospitali nilipiga. Watu walikuwa wanashangaa huyu ni nani. Sasa daktari wangu huyo gaina, nikaleta shida. Sasa boyfriend naye ametoroka juu mimi na insist lazima niende CS.
Na yeye ako na pesa ya CS.
Amehepa. Hapana, ingekuwa tu ni rahisi kwa sababu yeye ni daktari. So first na daktari mwingine they don't pay professional fee.
Oh.
If you consult.
Yeah.
Ewe, mutumia wa daktari.
Sorry.
But do I say? Sasa ati Mrs. Doctor.
Jehova. Mutumia wa daktari. Wow. We are taking notes. Ũrĩa rĩu nĩ ngita.
Asali.
Pizza. Ito nĩ ngita.
Si niko hapo Mrs. Doctor.
Konyitĩte. Mrs. Ngita.
Au, mambo ni machache.
So tukaenda hiyo private. Sasa akaitwa eventually, venye nilileta shida kabisa, akaitwa. So nikapelekwa theater.
Yes.
But yani nakwambia ni Mungu. Yani everything which happens ina happen na reason. Maybe alileta hiyo uchungu hivyo ndio nikatae, ndio niende hiyo CS, kwa sababu sasa kama singeenda, eventually they realized.
Guy, Hebu ruda hapa kwa kamera vizuri, kwa kameme kamero.
Yani kama singeenda.
Stacy, tumeficha uso. Hatuwezi afford kuficha uso ya bibi ya daktari. Very good. That way.
Mrs. Doctor.
Mrs. Doctor. Ati hii kitu ni kama ilikuwa ni Mungu.
Mtoto alikuwa 5.2 kilos, Muthoni.
Angetoka huyo.
Guy, mrefu hata atoshei kwa baby cot. Yani sasa huyo angetoka ingekuwaje? Na unajua before sasa, kwa sababu unajua ile nilikuwa naficha ficha hiyo tumimba na ficha nini. Sasa hata siendi clinic vizuri vizuri waangalie kilo ya mtoto ni mkubwa. So the last time nilikuwa nimeenda ikiwa 7 months, waliniambia ati haukuli vizuri, huyu mtoto ako mdogo sana, ako 1 kilo ikiwa miezi. Sasa mimi wacha nianze kula maavocado. Nikitembea kutoka university huko juu nikipata tu mama ametandika maavocado chini, hapo ndio nakaa kwa soko.
kukula, Unakula.
Nakula avocado na mayai ya kuchemsha na maziwa. Nilikuwa napita hivi, nilikuwanga Nakumatt, nanunua packet na kunywa, na kunywa kipacket paka nikifika UON.
Hapo sasa nipo Ile kilo ya kule Kajiado ilirukia.
Yani nilikuwa napenda avocado.
I love avocados.
Matumbe. Maeneo matumbe.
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 Maya mangĩ metagwo manoria ngui.
Matumbĩ meru.
Makorobea.
Ni maeru ama ni wanaitwaje?
Manoria ngui.
Ayo, hiyo hujaniambia nzuri. Ngui najua hiyo si nzuri. Haya.
Manywenywe.
Ayo, Makadofia, makodofia.
Avocado. Makorobia.
Na matumbĩ meru.
Kwanza watu wameambiwa wawe wanapanda makorofia.
Na matumbĩ meru.
By the meru ni moto.
Hapana.
Matumbe.
Matumbĩ ni mayai. Sasa matumbĩ
Najua matumbe ni mayai, lakini ya kuchemsha
ni matumbĩ Boiro.
Boiro. Magũtherũkio.
Magotherokio. Na hii maeru ni gani?
Meru ni imeiva. Ni avocado imeiva.
Alikuwa anasema matumbe maeru. Alikuwa anasema Barushi yakwa. Mtanimaliza. Mtanimaliza.
Mwathani wakwa, reke itũtheke tondũ tũrĩgĩthekaga rĩ. Ehe.
So
Mtoto kilo 5.
5.2.
That's a healthy baby and a big one.
Wow.
5.2.
Hey. So daktari akasema- Hey, daktari akasema yani it's good that ulileta shida.
Pale ilikuwa 50-50 bwana. Tantrums, yes.
Otherwise imagine wangeacha, ningepush ule mtoto ingekuwaje?
We don't know. Hatujui.
Yeah, ingekuwa ni nini. So I got baby Wayne.
Oh, Wayne is a boy.
Yes, he's a boy. He's my firstborn.
Oh, baby Wayne. How old is he now?
He's 20 now.
Oh, kwa hivyo ulikuwa 20 20. 21 20. Mnapelekana naye hapa kwa hapa. Oh, wow. Ehe.
So nikapata baby Wayne.
5.2.
Nikamuita baba yangu Omanga, anaitwa Wayne Omanga.
Oh, kwenyu hamuitangi side ya bwana kwanza?
Unajua sisi we believe in tunaamini reincarnation. Sijui inaitwaje kwa Kiswahili. Yani tunaamini yani yule mtu amekufa anazaliwa tena.
Oh, na huyu wazazi wake wako.
Sasa tunaona sasa nikamuita babangu kwa sababu babangu sasa nimezaa baba yangu. So ingekuwa yani unazaa, si hatuiti watu wako hai.
Oh,
Ehe, hatuiti watu wako hai, tunaita Tunarudisha.
Mnarudisha.
Yani tunaamini amezaliwa tena.
Tena. Hebu nikuulize, kama sasa God anakubless na msichana, utaita mtu hayuko uhai?
Yani kama shosho yangu sasa. Sasa mamangu alikufa. Sasa yeye ndaweza muita yeye.
Ama mama ya side ya bwana.
Ama side ya baba yake.
Oh.
Mtu mwenye hayuko, mwenye alikufa, yani the immediate relative, mwenye ama ulikuwa unapenda, mwenye alikufa.
Oh, mgocokia rĩtwa.
So ndio namrudisha. Sisi hatuiti wenye wako, si kama nyinyi.
Oh, kama sisi. Oh, kila mila na kivyao. Kila tribe with their mila.
So si tunaita Sasa kama mimi Nyaboke yenye nimeitwa ni ya shosho yangu mwenye mamangu alikuwa anampenda. Alikuwa anapenda mamangu sana. So nikizaliwa nikaitwa yeye.
Oh.
Sasa yani si tuna believe mtu anazaliwa
Anazaliwa tena.
So na sometimes ukiitwa hiyo jina
Ona Gonino initially brother yake, the late brother.
Yes.
Wewe ukarudisha babako sasa.
So, Sasa nikarudisha baba yangu.
Wow.
Sasa tukamuita Wayne Omanga Nyamiobo.
Nyamiobo ni baba yao.
Ni baba yao.
The surname is okay.
Yes.
Okay.
Yes, the surname remains now.
Yes. The daddy.
Sasa ya katikati, ile ya katikati given name ndio nikamuita ya baba yangu.
Omanga. Wow.
So sasa akazaliwa basi hapo Thika Nursing.
Yes.
Tuko tuna sasa by that time anazaliwa sasa ikakuwa hatukai pale ile hospitali Thika District hizo nyumba, tukahamia tu hapo Thika. Sasa ikakuwa amemaliza internship, akaitwa Gatanga. Yeye ndiye alikuwa anasimamilia Gatanga District. By then Peter Kenneth ndiye alikuwa mbunge. Ni Gatanga. So yeye how he was among the people wenye walianzisha Gatanga Hospital. He was among, walikuwa wanafanya kazi sana kwa ukaribu na Peter Kenneth. Walikuwa marafiki na ndio alimsaidia kuset up hiyo medical center by then yenye najua saizi ni Gatanga District ama sijui saizi iko vipi. But yeye ndio alisaidia, he was among the first people wenye wali set up na yeye ndiye alikuwa daktari mkubwa pale wa Gatanga. So ikakuwa na commute from Thika, si mbali, To Gatanga.
Yeah, to Gatanga.
Mi sasa ikakuwa basi ndio na mtoto pia naendelea na tu biashara twangu.
Yes. Na kusoma.
Na kusoma nikakaa, I took a break.
Yes.
Kwa sababu nilifanya exclusive breastfeeding, yani ile nanyonyesha bila kupea mtoto ni mkubwa. So nanyonyesha bila kumpa maji, bila kumpa nini, maziwa. Nilikuwa na maziwa nyingi, Mungu alinibariki hapo. Sasa for 6 months nilikuwa nanyonyesha bila kumpa kichochote.
Wow.
So ilibidi nichukue break.
Yes.
So nilichukua, nilidefer. So nikachukua break kama mwaka mzima.
Oh.
Ya Kulea huyo mtoto, kunyonyesha na nini.
Kulea.
So vile after mwaka moja ndio sasa nilirudi Nilirudi shule.
Rudi shule. Lakini sasa madhako pale ulimwambia mzee amerudi?
Sasa Ilibidi nilimtuma saa hiyo nikiwa hospitali kwa sababu hata alianza kuogopa, ilibidi apige simu aambie, "He, sikiza kuko hivi." Unajua sasa hakuna kitu anaweza fanya. Ilibidi tu anakuja na atakuja tu na tumbo shoria kuja aone mjukuu atafanyaje. Ni ashone tumbo shori na baby show akuje. So hata hakunigombanisha, alikuja kama amefurahi.
Mzee wake amezaliwa.
Mzee wake amezaliwa. Alafu yani hawa mama. Yani unajua mamangu ananiambia, "Ulikubali kwa nini kukatwa hii CS?" Ah, nikamwambia, "Mama, mtoto alikuwa mkubwa." Akaniambia, "Hata mimi wako mimi nyinyi wote mlikuwa wakubwa." Nafanya tu. Ati hata nyinyi wote mlikuwa wakubwa. Ule mdogo kabisa nimepata ni 4.5. Mimi Tu nafanya tu. Alafu naambia ati ai, ati hapana. So mamangu anaamini yani ile vile nilikubali kukata, yani ni kama sina, yani sijakuwa mwanamke kamili.
Nguvu.
Yani ananiambia hapana. Nyinyi wote wanane ni tu.
Ni
Lakini sasa akakuja hospitali, wakakuja na sasa ndio hata huyo mother in law alikuja. Unajua by then hata hawakuwa wananijua.
Oh, haya, haya, by the way, baba ya kijana.
Wakakuja sasa hapo hospitali ndio wakanijua, wakanitoa hospitali.
Mwathani. Sasa hivyo ndivyo ni kuolewa sasa.
Ndio hiyo. Ndio hiyo Mrs. Doctor. So ndio tukatoka hospitali, tukarudi nyumbani.
Yes.
Ndio nikalea.
Maisha ikaanza.
Maisha ikaanzia hapo.
Wife officially.
Na unajiweka hapo kabisa.
Yes.
Na ameanza kupata mshahara.
Haya.
Nakaa hapo. Sasa niende nikasumbuka peke yangu, tukang'ang'ane na mama na mboga huko.
Yes. Uko na mboga. Na ni daktari.
Doctor. Sasa mimi si unajua nilikuwa nikuwe daktari, lakini juu nilishindwa.
Baba.
Si Mungu ameniletea daktari.
Oh, yeah. Daktari wa Ulaya.
Reincarnation.
Unaona vile Mungu ana maajabu.
Yes.
Huu unashinda, lakini kuna mwingine Anakuja anafanya, si umeaccomplish dream tu hapo.
Anakuja. Yes. Na wale family walikuwa wanataka uende Ulaya wanafaa kujua sasa umeolewa na daktari.
Si nini accomplish dream.
Yes. We. So ni kulea.
Ni kulea.
Now you are a young mother.
Yes.
Yes.
So lakini for 1 year hapo nikiwa hapo Thika, sasa nikaanza pia nafanya biashara ya kuuza scratch cards za Safaricom.
Oh.
Unaenda unanunua, nakumbuka hizi za 100, kulikuwa na hii printer una print. Za 100 unanunua kana 94 bob unauza 100.
Oh.
6 bob.
Yes.
Nini nini. So naamka asubuhi na sasa mimi na supply nyingi nyingi hapo, unajua unaenda tu 1 hour hapo Thika town si pakubwa. Ni town yangu sana, nimekaa na one of the towns zenye napenda, yani hata retirement yangu itakuwa kwa Thika.
Wow,
So ninaenda nazungusha tu iko Thika, hata walikuwa wananijua. Nazungusha scratch cards asubuhi round moja. Nauza, nilikuwa nauza scratch card, nilikuwa na turnover kubwa sana ya scratch cards. So nafanya, narudi nyumbani kwa sababu niko pale tu Thika.
Aigua atumia ndagĩtarĩ no araruta wĩra.
So nazungusha, alafu si unajua sasa kwa sababu margins zake ni kidogo. So unachukua hata yeye akilipwa mshahara manini, mimi nikipata pesa zingine naziweka zote kwa scratch card.
Yes.
Nazungusha, haupati nyingi, lakini kuna kakitu unapata. Ni shilingi 6 kwa card, lakini
The ni nyingi.
Hata kwa siku ukimanage kupata 3,000. Hiyo imesaidia, It's a lot of money.
It's a lot. Yes. Ay, 6 bob to 3,000 is a lot of money. Yes.
So nikapambana asubuhi, unaamka unazungusha round, unaweka kwa nini hizi kiosk nani nani hivyo. So nikaendelea, by the time namaliza mwaka moja nikakuwa nimepatapata tu pesa kidogo.
Yes.
Nilikuwa na bank na Equity. So nikaenda sasa nataka kuchukua kaloan. Nakumbuka it's the first time yenye nimeenda Dubai.
Aya.
Kwako kaloan niliendea.
Uchukua ngapi?
Ilikuwa 150.
Thousand.
150,000. Hiyo ulikuwa kunaenda unakuwa guaranteed.
Yes.
So nikakuwa guaranteed. Unajua by that time nikiwa Thika nilikuwa nimeform marafiki. Nilikuwa na marafiki. So wakaenda wakanisimamilia.
Loan ikatoka.
Ikatoka.
Ni ya kwenda raha Dubai ama?
Ka 150 kwenda kuleta mzigo. Nakumbuka my first trip hapo nikienda nilikuwa ni 150. Sasa nikaenda hawa wamama wa biashara wakaenda nakumbuka wakanionyesha travel agent ambaye wanatumia.
Ambaye alikuwa aende ananipatia tikiti. Ukipata tikiti unaenda unaleta mzigo. Ukishaleta, after one month, after 30 days unalipa tiketi. So nakumbuka nikaenda, na nakwambia wakati wa Kibaki ilikuwa mzuri. By that time dola ilikuwa 60 something.
Oh.
So with my 150 na tu pesa tungine nikaongeza juu ikakuwa kama 180. I had almost $3,000. I remember it was $2,800. Kitu ambaye saizi imagine ni $1,000 kwa hiyo pesa.
Imagine.
Nikaenda naye. Kaenda sasa nikaletaleta tu vitu, tu viatu, manini, tu suti suti, tu vitu vitu tu kidogo. Zenye hata situmi na mzigo, nazifunga kwa mabag, nazifunga kwa mabag, nabeba.
Yes, hand luggage.
Naingia nayo.
Hii neno ni shanuka. Neno shanuka ya Nairobi ĩno. Ehe.
So nakuja, alafu unajua mi naturally mi ni mtu wa watu. So I had a lot of urafiki na nini na nini. Na hapo hapo nikiwa university pia nilikuwa kwenye student leadership.
Yes. Oh, ehe, ulikuwa nini huko?
Nilikuwa ya gender. Nilikuwa coordinator wa gender. So the women league ya kwa university. So kwa sababu ya hiyo student politics, pia sasa pia nikaingia siasa ya chama around the same time. So nikiingia siasa ya chama, kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Martin Ole Kamwaro ambaye tuko na yeye DCP, anatoka Narok. Alikuwa wako na chama moja inaitwa UDM. So actually kabla ya hapo tulikuwa kwa Young Kenyans for Raila. Just nikurudishe nyuma kidogo.
Nyuma.
Around 2005 tulikuwa ko Young Kenyans for Raila. Nilikuwa secretary. Hiyo ilikuwa around hiyo 205.
Na umejipata huko aje kwa Raila?
Ni ma friends tu, unajua vile watu friends wanakwambia, kuna hii vuguvugu, kuna ule alikuwa anaitwa Don Bosco, kuna nani, yani kuna marafiki Dorothy nani. Sasa hiyo vuguvugu, tukasema tukaenda tukachaguana, nikakuwa secretary, nikakuwa nani. Sasa ikakuwa hiyo tunazurura na nini nini Kenya, tukisema Young Kenyans for Raila. Hiyo ndio wakati ilikuwa Ehe, tukienda maneno ya banana na mchungwa.
205.
You remember that time? So tukafanya hiyo Young Kenyans for Raila na nini mpaka 207. Nakumbuka vile 207 ilifanyika. So after 207, vile sasa baba akaenda wakapata nusu mkate na nini, at that time I think tuliachwa nyuma wenye tulikuwa kwa Young Kenyans for Raila, I would say.
Mkadampiwa.
Ni kama hatukukuwa kwa laini.
Mkasaulika.
Tukasaulika kiplani. Sasa hiyo 2007 vile tulisaulika, by that time nikajuana na huyu anaitwa Kamwaro, Martin Kamwaro.
Na bado unafanya biashara yako ya manguo na wala.
Sasa hata hiyo ndio ilinipa network. Sasa hata unapata by that time unaenda unachukua hata ma t-shirts hizi za chama, una print, unawauzia, unafanya nini, yani ikakuwa network. Hata by that time naenda na supply kama kwa mahoteli, kama kuna hoteli nakumbuka, yani alinipatia oda kubwa na, yani hiyo masiku ndio nitengeneze milioni yangu ya kwanza. Alikuwa the late, he was an MP, alikuwa PA wa Biwott. Anaitwa, I've forgotten his name. Alikuwa na hoteli Eldoret ilikuwa inaitwa sijui Marriott. Ehe. Akanipa oda ya mapillow, mabed covers, bed sheets, nini, nini kabisa.
Sasa umeingia biashara kabisa. Ehe. Na mzee bado ni daktari?
Eh.
Oh, okay. Ehe.
Mrs. Doctor.
Ahutirie milioni mũtumia.
So ndio nika supply. So nikiwa hapo I formed, nikakuwa Social capital.
Social capital. Marafiki.
Marafiki wengi. So ikakuwa hata tukiwa pale hata masuti sasa naweza enda kuchukua masuti na nini. So tukapatana na Kamwaro. Kamwaro akaniambia, "Ah, kuna chama hii inaitwa UDM.
UDM.
Si tuingie?" Nikamwambia sawa. Akaniambia, nikamwambia basi. Na ilikuwa ko karibia around that time like 2 weeks tu walikuwa wanafaa kukuwa na uchaguzi wa officials, walikuwa wanafaa kwenda Bomas wakuwe na officials wa NEC wafanye elections. Akaniambia ingia nini nini, nikamwambia mi nataka kuwania kiti ya maybe youth, whatever kwa chama. Akaniambia ni sawa, youth ni sawa.
Tukaenda Bomas. So kwenda Bomas uchaguzi, tukachagua chair ambaye the late alikuwa anaitwa General Koech. Alafu hiyo time UDM ilikuwa na mbunge mmoja alikuwa anaitwa Profesa Sambili. Kuna mama alikuwa anaitwa Profesa Sambili. Wakasema kwa sababu chair ni mwanaume.
Arorete kuinĩkĩrĩria rita na ndũrĩ ũranyua ona gĩkundo kĩmwe kĩa maĩ no ritho arakũra.
Maji naye lazima ukunywe lita ngapi? 3.
Anko anachungulia hivi hajakunywa hata drop. Ehe.
Sasa Profesa Sambili, Ikakuwa yeye General Koech wakamchagua chair.
Sambili.
Sasa ikakuwa Profesa Sambili ndio achaguliwe vice chair. Kuproposiwa akakataa. Akasema kwa sababu unajua yeye ndiye alikuwa mbunge, nadhani alikuwa amejisikia kama yeye ndio mbunge peke yake, ilikuwa inafaa yeye labda ndiye awe chair. Unajua saa zingine wanaume wetu vile wanakuwa. Sasa wanamchagua na kwa sababu yeye ndiye alikuwa senior most kwa hiyo chama.
Wanampea kila kitu.
Inafaa yeye ndiye angekuwa mwenyekiti. Akakataa. Kukataa sasa wakasema basi inafaa ni mama anafaa
Chaguliwa.
Kuchaguliwa as vice, kwa sababu hawezi kuwa chair ni mwanaume, vice
mwanaume.
Nikajichocha. Watu nilikuwa nimekaa na yao hapo kando kando, nikamwambia si mni propose. Mni propose, unajua unakuwa na propose na second. Nikamwambia mwenye ako my right ni propose na left ni second.
Second.
Wakasimama wakasema I propose Millicent Omanga second. Alafu unajua nilikuwa ko wacha tu. Hiyo by then ndio nilikuwa ko ndio nimeiva sasa.
Ulikuwa mama yao.
Wacha tu. Sasa kuna mwenye alisema I propose Millicent Omanga, huyu mwingine akaniambia I second, nikasimama. Hey, Bomas yote ikasema hey, tumekubali.
Nikutingisha.
Hakuna upingamizi, hakuna upingamizi. Hakuna upingamizi. And that's how I became vice chair wa UDM.
Wewe.
Mimi Mrs. Doctor. Nikakuwa vice chair.
Umeambia bwana sasa umeingia politics, anaitikia ama hana shida?
Alidhani ni mchezo mchezo. Sasa si nimekuwa vice chair. Akasema ai.
Haya.
Lakini yeye hakuwa na shida. Yani yeye is easy. Yani si mtu ana shida. Lakini unajua ni ile unaona vitu zinafanyika haraka unashangaa ai ati vice chair tena kuliendaje? Sikuwa tumeona maneno ya youth na nimesimama tu nimekuwa vice chair chama. So hivyo ndio nilikuja nikakuwa vice chair wa
UDM.
Sasa nikaendelea. So hiyo political platform ilinipa pia kukuwa na network sana za kuendeleza biashara yangu. Na
Wewe unavuruta bado ka biashara kako with you.
Naendelea. So nikiwa kwa sababu nilikuwa naleta sasa manguo, masuti za wanaume. Sasa wabunge wote nilikuwa nawauzia masuti.
Unawadress.
Nilikuwa nawauzia masuti, nawaletea viatu, nawaletea hata president.
Wewe.
Mimi nilikuwa huu president wa sasa. Nilikuwa namuuzia suit wa sasa Akiwa mbunge.
Huyu President Ruto akiwa sasa MP. Wow.
So and by then alikuwa waziri wa sijui agriculture. So hiyo nikiwa UDM. So nikawa nawauzia wote, yani watu wote, yani hao wabunge wote nilikuwa nawauzia.
Wow.
So ikafika ndio nimeanza hata naenda Turkey, naenda naleta masuti. Sasa yani biashara ikanoga. Ikaanza ku grow na ikaanza kukua kubwa. Sasa nikaacha kufanya ni kama na hawk, sasa ikakuwa ninafungua maduka.
Hata si duka?
Nikafungua, Nikafungua Thika, nafungua Nairobi.
Maduka?
Yani nikakuwa
Ukaomoka sasa.
Nikaomoka. Sasa katika ile kuenda nikienda kama Turkey, nikienda yani nilikuwa naenda kama India. Yani wakati huo kulikuwa na pia supermarket ambayo pia naweza sema ilinisaidia sana kwa sababu ilinipatia kaoda kazuri. Ilikuwa inaitwa Eastmart Hotel. Nilipata karafiki mmoja alikuwa anaitwa Kamau wa Eastmart.
Namjua.
Akanipa oda ya panties za India. Yani India naye ina cotton nzuri sana.
Yes. Thread count.
Na handkerchiefs. Akanipa karibu ya milioni 2. Hapo sasa ndio niliambia umaskini bye bye.
Wow, ehe.
Yani unaenda India. Lakini pale India ukiona paka unaweza ukisema Kenya tena unashukuru.
Oh yes, true.
Yani nafika, nilikuwa nafika na ndege ya asubuhi ya saa 12 hivi. Unachukuliwa na ka utu tu, kama Kama tuktuk tuko na fan, ka fan kadogo kanapiga.
Tuk-tuk.
Yani kama uko na hizi vitu zako akirumba naye utaziacha hapo kwa hiyo gari.
Lashes zinaenda.
So nachukuliwa sini 6 yako kagari kananipeleka mpaka huko Mumbai, sijui place ingine hapo pale watu mnakaa mnakunywa chai. Unafika kaa saa 2 unaongojea maduka zinafunguliwa.
Funguliwa.
Unazunguka juu sasa utaki ati uenda ati sijui ni room unaenda kupumzika.
Hakuna pesa, biashara, That's the business people.
Hakuna hiyo pesa. Unaongojea ikifika kama saa 3, saa 3 sijui saa ngapi ndio unaenda kwa hiyo maduka mahandkerchief manini. Yani I think I would love kurudi huko tena. Mahandkerchief manini, unaenda unanunua, unachukua, unapakiwa. Kifika saa 10 uko njiani kurudi airport.
Wow. Hakuna kulala.
Hakuna.
India.
Ni urudi airport, hiyo ndege Hiyo ndege ni ya unapata kama ni ya saa 4, unaenda unakaa hapo, si unajua juu ya jam unafika airport kama after kama ukitoka saa 10 unafika maybe around 6 7.
Kuthaka na biashara ya mundu ni ukuragwo.
So unakaa hapo airport hiyo saa 4 ndio unaingia ndege yako unarudi. Sasa sasa hiyo unarudi labda umechukua kama ni Emirates unasimamia Dubai. Unashukia pale Dubai, unaingia unachukua viatu zako huko wapi nini vitu unaokota okota. Hiyo si umeingia asubuhi.
Kenya.
Unaingia asubuhi jioni. Yes, umeingia umerudi Kenya.
Wow.
Yani haulali. By the time ufike, yani unasikia unaumwa na mwili.
A serious business woman.
Lakini unajua ukiwa na determined. Unajua ni nini unataka. Yani unasema umaskini hapana. Sirudi hapo. You will do it. Yani utafanya, alafu pia sasa unaomba tu unasema Mungu
Aku bless.
Akusaidie. So nikaendelea. Lakini nikiwa kwa hizo shamra shamra za kusafiri nchi za nje na nini, nikaanza kupata passion ya vitu vya interior. Nikaanza kupenda, unaona unapata curtains nzuri, unaona viti nzuri, unaona vyombo nzuri, ukienda Turkey, unaona masufuria nzuri, unaona masahani nzuri. So ikakuwa sele analeta nguo, nikaanza kidogo kidogo, saa zingine analeta masufuria. Naleta sufuria kidogo, labda natuma kama set 10. Zikikuja wamama wanazichukua zote. Nejega, nejega, the quality, kana. Sasa nikileta tu sahani. Tothani, tothaka.
Twatungatĩri.
Tothakama. Sasa naanza kuleta. So nikaanza kuleta pole pole. Naleta this time naleta set ya vikombe. Wanasema tuthaka. Naleta tu sufuria, naleta tu vikombe. Hey, omagano tuthaka, tuthaka fio. Sasa naanza kuleta nini nini hivyo. Na I started developing passion for interior. Slowly, that's how I got into interior design.
Proper.
Yes, because of now passion and, you know, that. Not really, I didn't get into it because of training. But it is
Ile course tumesomea ile, tuli graduate. Na hujaifanyia kazi.
Tuligraduate, but hii biashara, sije, you know, I did, mimi sijaiandikwa kazi.
Hujaandikwa kazi. Kai, na degree.
Nilifanya Bachelor's of Commerce, marketing option. So hii marketing nadhani pia ndio imenisaidia kwa hii maisha kwa sababu ya kuuza, because I'm basically a marketer.
Ya kuuza.
I can sell anything.
Na hujaiandikwa?
Mimi sijaiandikwa kazi na mtu. Yani sijui kuandikwa. Yani hata internship mimi sijaiandikwa. So I believe hata tukienda hizi shule tunaenda, tusiukue tunakaa hivi tunafikiria ati kuandikwa. Hakuna makazi. Tumia ile elimu, ujuzi unapata kujinufaisha mwenyewe. Yani ile ujuzi utaweza tumia kwa your day to day. Yani kwa maisha yako ya siku kwa siku. So niligraduate in between hapo. Niko kwa biashara. By the time yani na graduate, yani yani nilikuwa kama sasa si nilikaa 1 year nikarudi. Nakaa na defer also semester kwa sababu sasa unajua ni biashara.
Uko na mtoto.
Mara, mara umepata sijui order.
Mwana.
Order ya nini? Nikaanza naona napenda pesa. Unaona hii tamu Miss class, sasa una defer hiyo semester, unaenda hivyo hivyo, lakini Finally nikamaliza, nikagraduate na second class hapa.
But finally ulimaliza. Division.
Ehe.
Wow.
Bachelors of Commerce, marketing, Option.
Marketing. Sasa umeingia interior proper.
Nimeingia interior. Nikaanza by that time sasa tumeama kutoka Thika.
Mko wapi?
Tumekuja Nairobi.
Wewe, Nairobi wapi?
Mountain View.
Mountain View. Hata ni kama pia daktari pia ile side yake ikai vibaya. Hiyo estate sini.
He left by that time, akatoka government, akaingia NGO, ndio alikuwa head of AIDS control programs ya maneno ya HIV, wanafanya maneno ya research na nini na nini. So yeye ndiye akakuwa anasimamilia, ilikuwa sponsored na University of Manitoba. So ikakuwa yeye ndiye Kenya anasimamilia, he's the head of hizo programs. So sasa vile si ndiye akatoka Gatanga.
Gatanga.
Akakuja sasa Tukakuja Mountain View.
Mountain Mall. Yes, Mountain View, sorry.
Ehe, hapa karibu hapa Kangemi, Westlands. So tukakaa, ndio nikaanza sasa vile mi nilianza sasa, nikaanza sasa kwenda China. Sasa ikawa Mafanicha sasa, viti.
China unaenda kuchukua nini? Haya, tuweke hapa China. China viti interior. Na tulianza na SIM card na suruali na bra huko shule.
Yes.
You can grow, eh?
Yes.
You can grow.
Oh yes.
Na tujaenda half the story. Karibu ninashindwa kwani utaji zenye mi najua viti China. Si tuendeleze Thursday na tujaingia nini siasa?
Na tujaingia kwa siasa.
Hey, na tumeongeza mtoto.
Hey, sasa Mountain View ndio sasa at least kukakuwa na joto, ndio tuliweka mtoto wa pili. Tupesa tumeingia sasa, at least kukakuwa na joto.
Thika ilikuwa baridi.
See you on Thursday, Millicent Omanga. Westland ikakuwa na hewa mzuri applicable for another baby child.
Hey. Ndio tukapata baby girl hapo na hiyo joto ya Westland. Aya, sasa tuonane. Naambia wasikizaji wakuje waendelee kunisikiza. Nemaendete.
Nĩ ũmendete.
Nĩmendete.
Basi waambie na Kikisii unawapenda basi.
Nĩmendete.
Oh, Kikisii hujui.
Na mokonyita mbaru.
Kikisii unaongea?
Sijui by the way vizuri, siko very fluent, lakini najaribu jaribu kidogo.
No, ũroiga nĩ ũndũ mendete.
Makonyite mbaru.
Manyite mbaru.
Kũrĩa nĩ kũgĩirie ũrugarĩ.
Kũ?
Kũrĩa Westland nĩ kũgĩirie ũrugarĩ wa kana kangĩ.
Westlands.
Ka msichana anaitwa Kairetu.
Kairetu. See you. See you on Thursday.
Ah, thanks.